Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikaa miongoni mwa masahaba akauliza maswali. Katika maswali mojawapo alimuuliza, ni nani siku ya Kiyama ambaye atakuwa ni muflis? Masahaba walishindwa kujibu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia, kuna mtu atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu, atakuja na ibada zake, atakuja na hija yake, atakuja na saumu zake, atakuja na vyote. Wakati atakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu, amali yake itakuwa ni mzito. Mara mtu mmoja atakuja atasema, ewe Mwenyezi Mungu, mimi kuna pesa yangu huyu alichukua, lakini bado hakunirejeshea. Mwingine atakuja, ewe Mwenyezi Mungu, yeye alinituhumu. Atakuja watatu, Mwenyezi Mungu, yeye aliniteta. Atakuja wanne. Sasa siku hiyo kila mmoja, leo tunaona madhambi haya ya akhlaqiyat, tunaona ni madhambi madogo, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema siku ya Kiyama kila mmoja atakapokuja kuchukua haki yake, ina maana yule mtu ambaye alikuwa na jabali ya mema, itakuja wakati atakuwa muflis kabisa, ina maana hatakuwa na lolote katika mizani yake.